Simba imefanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 4-0. Jambo la kwanza tuanze kwanza kutazama jinsi ambavyo Simba Sports Club wamekuwa wakifanya pressing yao. Of course, structure ya pressing ni 4-4-2 kama unavyoweza kuona hapo. Mbele kuna mstari wa watu wawili ambao ni Saido Ntibazonkiza pamoja na Pa Omar Job ambaye ndo alianza katika mchezo wa jana, the hottest striker huyo anakufunga bao, lakini nyuma yao kulikuwa kuna Kibu Dennis, Sadio Kanoute, Babacar Sarr pamoja na Clatous Chota Chama. Katika of course Sadio Kanoute ameungana kama kawaida na Kibu Dennis pamoja na Shomari Kapombe kwenye wide, alafu Pa Omar Job pamoja na Sadio Kanoute, namaanisha na Saido Ntibazonkiza wapo katikati centrally. Ndio maana akafanya hivi. Nyuma kama unavyoweza kuona kulikuwa mara nyingi kuna back 3. Maanake lazima kuwa kuna mabeki watatu, mabeki wawili wakati pamoja na fullback mmoja na baki kutengeneza back 3. Ile Nshikha ni Chama Clatous, kwa sababu ukijaribu kuangalia of course Sadio Kanoute ndo ana combine kwenye ile triangle ya kulia, lakini Chama ame invert.